You hi this time. So teacher Othman. All right, today's topic, this one is the use of the word. Okay, the uses of am, are, and is. Today's lesson, this one is a negative form. Okay, matumizi tu katika matumizi ya am and is, right? Today's lesson, this one is negative. Previous lesson was affirmative, but now this one is a negative. Tulishakwisha kusoma somo lililopita was affirmative kwa maelezo jinsi ya matumizi am and is katika maelezo, lakini leo tunaangalia jinsi ya kukanusha negative form, mfumo wa kukataa au wa kukanusha. Okay, the use of the word am and is. These are used in the present tense, natumika katika wakati uliopo. So negative, tunaenda kuangalia jinsi ya kukataa. Somo lililopita tulijifunza jinsi ya kusema ni, right? Kitabu ni, wewe ni msaidizi, huyu ni mwalimu ni, right, ni, right. Now leo tunakuja tunaenda kuangalia jinsi ya kukataa kwamba tunasema sio ni, right, sio ni. Kama unataka sasa kusema sio ni, this is a structure, let's jump in our lesson. So kama unataka kukataa, this is a statement form, mfumo wa maelezo. This one is interrogative form, mfumo wa kuuliza. I am, you, we, they are, he, she, it is. Tuna not pale mbele, unakuwa unakataa au unakanusha, right? I am not, you are not, we are not, they are not, he is not, she is not, it's not. Ili lete maana ni kama kawaida, chukua noun na adjective pale mbele, utakuwa unaleta maana ni. Kama ukichukua kitu kingine inakuwa inaleta maana nyingine. Zina maana tatu kama nilivyokuambia. Sawa, zina maana tatu au nne, 5, 4, 3 or 4 means. Kwa hiyo ukiweka kitu kingine inaleta maana nyingine, au itakuwa umetoka katika hizo maana nne ambazo nakusudia. So okay, ukile kisilete maana ya sio ni ile hapa mbele eka noun or adjective. So I am not, you are not, doctor. Let's say to put up adjective. I'm not confident. Sijiamini. You are not confident. Wewe sio mwenye kujiamini. She is not confident. It's not confident. Right. Noun, I'm not teacher, you're not teacher. So tu iko hivyo jinsi ya kukataa, tutumia njia hizo, lakini kuna contraction as I promised that tukakuja kuangalia, we're gonna see a negative contraction. Negative contraction, I'm not, you are not, is not, negative inafanyika hapa, lakini kuna exception, right? Not hii haina contraction, iko kama ilivyo, I'm not, I'm not, right? Lakini katika are not na is not kuna contraction, kuna ufupisho ambao kuna o inaondoka, alafu hapa inaikuwa apostrophe. Hivi ni native huwa anatumia sana. Ukiona anaongea kwa kama ilivyoandikwa, sisi wa Afrika wengi tunaongea kama kilivyoandikwa Kiingereza, written English, but spoken English. Kuna kioyo wazungu wanatumia contraction. Ukiona anaongea kama kilivyo kama form huwa anasisitiza, right? So are not, is not ni aren't, isn't, aren't, isn't. So I'm not, tulisema hapa I'm not contraction. So you're not, you aren't, you aren't, we aren't, they aren't. Huwa wanatumia sana hivyo, right? She isn't, it isn't, she isn't, he isn't, she isn't. So lakini kama hujitaki kucontract, say you're not, we're not, he's not. Lakini kwa contraction, you aren't, you aren't, they aren't, he isn't, she isn't, isn't. Eka pale noun adjective itakuwa umekataa sasa wewe sio ni au kitu sio ni. Right. Tuangalia examples. Here interrogative, jinsi ya kuuliza maswali kama kawaida, tuta add not after helping verb hapa kabla ya jina au kiwakilishi tuta add not pale. So am not I, lakini hapa tulisema okay, am not I, are not you, are not you, t kitu na j sound j, we say you, are not you, are not we, are not they, is not he, is not she, is not it. Tutakuchukua noun au adjective itakuwa umekuuliza maswali, kwani sio ni, sio ni, je, sio ni, right? Contraction, as I told you, that are not ni aren't, isn't, so is not, isn't. So am not I, aren't you, aren't we, aren't they, isn't he, isn't she, isn't it.
Isn't it Obvious? It's Smelly Samantha. Isn't it? Isn't it? Isn't it obvious? It's Smelly Samantha.
Chukua na adjective, utakuwa umekataa kwamba sio ni. Examples. Examples, I'm not your backup in this journey. I'm not backup, I'm not your backup in this journey. Sio msaidizi wako katika safari hii. In your journey, in your journey, katika safari yako. Na backup in your journey, katika safari yako. Right, okay, interrogative, aren't you my backup? Aren't you, aren't you, aren't you, aren't you my backup this journey? Yes, I'm not. No, I'm. The answer, the responses are always in short. In English, our responses are always in short. Tunajibu kwa ufupi. Majibu utapata kwa kuanza yes au no kule. Kama aren't you? Yes, I'm not. Yes, I'm not. Je, wewe sio ni? Yes, I'm not. Ndio, mimi sio ni. Lakini kama una hapana, mimi ni no, yes, I'm not. Yes, you aren't. Ndio, yeye sio ni. Yes, she isn't. Ndio, yeye sio ni. Kama hapana, yeye ni, you say no, I am. No, I'm. No, you are. You're. Tunaishi hapa. No, you're. No, where. That's a contraction. No, there. No, his. No, she's. No, it's. Hivyo ndivyo jinsi ya kujibu kama utaulizwa kupitia mfumo huu, majibu yake yanapitiwa pia. Kana kanuni ya kujibu majibu, tutajibu kwa mfumo huo. So, aren't you my backup in this journey? Yes, I'm not. No, I'm. Contraction. So, another example, more example, you and I aren't co-workers as they say, as they say. You and I aren't co-workers as they say. Wewe na mimi sio wafanyakazi pamoja, wafanyakazi ambao wafanyakazi pamoja, wanafanya kazi pamoja, as they say, kama wanavyosema, as they say, kama wanavyosema. Aren't we co-workers? Yes, we are. No, we're. Contraction. No, we are. Nowhere. Theft is in good manner to a child, to a child, to a child. Safety, safety, safety ni wizi, wizi. Theft, okay, theft is in good manner to a child. Wizi sio mzuri kwa mtoto, right? Isn't today on Friday? Yes, isn't. Yes, it isn't. No, it's. This is how we find, this is how we write. English is here. Ambacho tumeongea, ambacho nilichokitunga. Na uwezo wa kuongea sasa hivi, na uwezo wa kuandika because of this place. Kwa kama utafuatilia vizuri, utakuwa mzuri wa kuongea, wa kuandika na kuelewa. Right? Alafu na na kuongezea kitu cha ambacho changamoto ya watu wengi huwa kuelewa native, huwa wanatumia contraction na kuna baadhi ya vitu kuna linking. So endelea kustudy with me, utapata vitu vingi. So next lesson, kitu cha msingi cha muhimu for yeah, focus and practice, make much practice. Andika sentensi zako, this maana sentence. Andika sentensi zako za kutosha. Baada ya hapo funika daftari lako. Okay, speak to yourself, anza kuongea mwenyewe kwa think in English. Baada ya ku think in English, if you have to say speak much by thinking in English, find people to practice with English. Try to talk them. Okay, you see your English is thrive and ukaona utaona mabadiliko unavyopiga tu. So that's for today. The next lesson will be past the use, okay, past of am, are, and is, and it was and were. Tutaangalia matumizi ya neno was and were. Stay tuned, don't miss this lesson.